Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Watu wa kada mbalimbali wakiwemo vijana wamezidi kujitokeza kuchukua fomu kuomba ridhaa ya CCM kuwateua kuwania ubunge katika majimbo mbalimbali nchini. Katibu msaidizi wa CCM wilaya ya Dodoma, Saidi Ngomboi, alichukua fomu ya ubunge jimbo la Dodoma mjini kwa niaba ya Makaya Yusuf kuomba ridhaa kugombea ubunge jimbo la Dodoma mjini. Naye katibu msaidizi wa CCM wilaya ya Dodoma, Saidi Ngomboi, amechukua fomu ya kuomba ridhaa ya kugombea ubunge jimbo la Dodoma. Baadhi ya vijana waliozungumza na Mwananchi Digital wameeleza sababu za kujitokeza kuomba ridhaa ya CCM, wakieleza sababu ni kutaka kumsaidia Rais John Magufuli. Wamesema wingi wa wanachama waliojitokeza kuchukua fomu ni ishara ya kukomaa kwa demokrasia nchini. Miongoni mwa wagombea hao ni Nicodemus Agweyo aliyejitosa kuwania ubunge jimbo la Rorya mkoani Mara.
Sababu kuu inayosababisha mimi niombe nafasi hii, kwanza mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ametoa wito kwamba na kutoa rai kwamba wakati huu ni wakati wa vijana na ni haki ya kila mwanachama kujitokeza kugombea. Kwa hiyo tunataka tumsaidie kazi kwa sababu sisi ndio vijana wenyewe na ndio nguvu kazi ya taifa hili.
Naye Alex Matarai aliyejitosa kuwania ubunge amesema vijana wengi wamejitokeza kugombea kutokana na namna ambavyo Rais Magufuli ameonyesha kujenga imani na vijana katika mambo mbalimbali ikiwemo utendaji kazi.
Magufuli amejenga imani kubwa sana na vijana, na kuna nafasi kubwa ambapo amejitahidi kuwapa nafasi vijana. Wengi wetu tumeonyesha kuitunza na kuiheshimu imani hiyo.
Mgombea jimbo la Bunda mjini Alex Stefano amesema kuwa mbali na demokrasia, lakini vijana wengi wamejitokeza pia kutokana na kuvutiwa na uongozi wa Rais John Magufuli.
Tokeza ikiwa ni sehemu ya demokrasia ambayo imekuwa nchini, lakini pia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kama ambavyo mtaona kwamba vijana lakini pia na watu wa rika jingine wamejitokeza kwa wingi sana kuchukua fomu katika jimbo letu hili, naamini pia katika majimbo mengine. Na hii inatokana kwanza kabisa ni kukua kwa demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Watia nia wengi tunaamini kwamba mchakato utakuwa ni wa huru na haki kabisa, na hili tumeliona hata katika ngazi zingine kama ngazi ya kuwania urais upande wa Zanzibar ambao tayari imeshakamilika, lakini hata upande wa Tanzania, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ambavyo tumeona kura zikipigwa kwa wazi kabisa, tena kwa wazi mbele ya wananchi wote.
Kaimu katibu wa CCM wilaya ya Bunda Patricia Kempanju amesema kuwa idadi ya vijana waliojitokeza kugombea ni kubwa kulinganisha na kipindi cha nyuma, na kwamba hali hiyo imetokana na sababu mbalimbali ndani ya chama, ikiwa ni pamoja na vijana kuona na kukubali kazi zinazofanyika. Hivyo ameona waunge mkono juhudi za rais na mwenyekiti wao ili kuweza kuleta maendeleo endelevu nchini.
Zinazofanyika na wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais, kwa sababu ukiangalia kwa kipindi kilichopita si sana vijana walikuwa wakijitokeza, lakini safari hii naweza nikasema vijana ni wengi kuliko hata watu wazima. Ni kwa sababu wameona kazi zinazofanyika, basi wamepata mwamko na kupata mwitikio wa kuja kuchukua fomu na kugombea. Wanataka na wao waingie ili waweze kusaidia juhudi za rais wetu aliyoko madarakani.
Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Simanjiro mkoani Manyara James Ole Millya amechukua fomu ya kutetea nafasi hiyo na kufikisha idadi ya wagombea 20 wa nafasi hiyo jimbo la Simanjiro.
Nami niseme tu, kwanza nikishukuru Chama cha Mapinduzi ambacho kimenipa ridhaa ya miaka miwili hii ambayo nimeongoza kama mbunge, lakini hata hapo kabla kwa kweli nimekuwa nikipewa ushirikiano kuanzia mwanzo mpaka leo. Lakini mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, naye kachukua fomu, tunaingia kwenye kazi hii pamoja. Kuna kazi ambayo tulianza ya kurekebisha mambo mengi ya wananchi wangu wa Simanjiro. Nimevutiwa sana namna ambavyo Mheshimiwa Rais amefanya vizuri kwenye masuala ya madini, hususan mambo ya Tanzanite. Leo hii ninavaa shati ambalo amevaa bilionea wa kwanza wa Simanjiro, mtu wa kawaida kabisa, mchimbaji wa kawaida Saniniu Laizer. Nikasema nashonesha sare hii kama ishara ya utukufu wa utumishi mzuri wa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kusaidia watu wangu wa jimbo la Simanjiro. Nami nimeona kuna haja kabisa ya kuendelea kubaki naye na kufanya naye kazi.
Kwa hiyo naomba ridhaa hii wananchi na wanachama wakinikubali ili niongoze kwa kipindi hiki cha miaka 5 inayokuja 2025, nitamshukuru Mungu wangu sana.
Subscribe Mwananchi Digital.